So if you want to really grow kwenye mtandao wa kijamii, unataka kufanikiwa kwenye biashara ya mtandao wa kijamii, kuna mambo au kuna hatua ambazo inabidi uzifanye au uzipitie ili kufikia mafanikio au ukuaji kwenye mtandao wa kijamii. Kuna hatua kama nne au tano, lakini nataka ni uzikariri hizi tatu ambazo zitakusaidia kufanya katika mtandao wa kijamii. Hatua ya kwanza, let's say unataka kufanya biashara kwenye mtandao wa kijamii. Hatua ya kwanza, chagua mtandao. Mitandao iko mingi, watakuchanganya vichwa. TikTok bana, njoo, njoo Instagram, njoo wapi, lakini swali la msingi ni nini? Mtandao gani ambao wewe uko comfortable kutumia? Ni mtandao gani ambao wewe uko comfortable, unaona kabisa mimi nataka kutumia. Mimi bana naona kama Instagram nzuri kidogo. Naona TikTok bana, TikTok ni mavideo sana nashindwa mimi la. Instagram picha picha sitaweza bana. Kwa hiyo inabidi ujue mtandao gani wewe unataka kuutumia. Ukishajua ule mtandao, step namba 2, jifunze kila kitu kuhusu ule mtandao. Jifunze everything about ule mtandao. Jifunze sheria zao, taratibu zao, inafanyaje kazi. Jifunze everything about ule mtandao, okay? Na anaposema kila kitu, jifunze hadi content gani zinafanya vizuri ule mtandao. Jifunze hivi, do you know everything about ule mtandao, okay? Ukishaelewa ule mtandao vizuri, unakuja namba 3 sasa. Elewa watu wa ule mtandao, kwa sababu wale wa ule mtandao iko hivi. Watu wa TikTok ni watu wa tofauti sana na watu wa Instagram. Watu wa Instagram ni watu tofauti sana na watu wa YouTube. Watu wa YouTube ni watu tofauti sana na watu wa Twitter. Watu wa Twitter ni watu tofauti sana na Facebook. Kwa hiyo hii mitandao ina watu tofauti tofauti na wana mitazamo tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe inabidi ujue watu hawa, mtandao ninaotumia mimi, watu wake wakoje, wanawazaga nini, wana mtazamo gani, wako vipi. Ukishaelewa wale watu wa kwenye mtandao, sasa hapo unaweza ukaanza zako, kwa sababu ushaelewa watu wa huku wanataka kuongeleshwa nini, wanataka kuambiwa nini, ushaelewa kila kitu na ushajua ile mitandao na ushajua mtandao unataka kutumia. Hivyo unaweza ukaanza unakufanya biashara mtandao ukafanikiwa. Kwa sababu hapo hatua inayofuata ni kupima uwezo wako sasa. Unaweza kuposti mara ngapi, unaweza kuposti video ukiongea nini, unaweza kufanya hapo ni kupima sasa uwezo wako. Lakini zile hatua za mwanzo za muhimu zote unakuwa umeshazimaliza. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara mtandao, unataka kuanza leo, tumia hizi hatua, utafanikiwa kwenye biashara mtandao na utafanya vizuri sana. Jua mtandao unataka kutumia, uelewe ule mtandao, elewa watu walio kwenye ule mtandao. Namna hiyo ni rahisi sana, unaweza kutengeneza mafanikio makubwa kwenye mtandao ya kijamii. Maana mtandao wa kijamii bana, huwezi ukawa kwa yote. Hauwezi ukawa kwenye mitandao yote ukafanikiwa, huwezi. Kuna mitandao ambayo utaweza, kuna mitandao ambayo utaweza, kuna mitandao ambayo inalipa, kuna mitandao. Kwa hiyo you need to know ambako unaweza ukafit. So far so good. Hiyo ndo namna unaweza kuanza biashara ya mtandao wa kijamii. So if you love this video, share, like, comment. Yeah, that's how we show love. Till next time. Peace.